Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona bajeti imeombwa hapa zaidi ya bilioni 500 na kitu. Pesa nyingi naona zinawekwa kwenye kutengeneza barabara, kutengeneza viwanja, kuweka mazingira mazuri. Tunashukuru sana. Lakini nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba viwanja havichezi pale ndani. Kama hatutawekeza kwenye timu ya taifa na tutapeleka wazee wale wale, itakuwa ndo aibu ya kwanza kukutana nayo katika mechi ya kwanza ya ufunguzi, na rais yuko pale, tunapigwa tatu, hata refa abebaje hawezi kutupa penalty tatu. Kwa hiyo nataka nikupe ushauri Mheshimiwa Waziri, bado muda tunao, twende tukatafute vijana, na hata ukitaka sisi hapo tuko wabunge wenzako, tutakusaidia kwenye engo moja. Tupe kazi, kila mbunge kwenye jimbo lake akuletee vijana wawili kiboko kabisa kwenye jimbo, wakusanye pale Dar es Salaam. Tuko wabunge hapa zaidi ya 270 na kitu, tukikuletea vijana wawili au watatu utapata vijana 800. Mwambie mzee Gamondi kama hayupo, where is Mr. Gamondi? Angenisikia na yeye. Mkusanyie vijana 800 pale, mwambie katika hawa vijana 800 ambao nimewaleta kutoka kwenye kila jimbo, naomba upate wachezaji 25 ambao wataenda kushambulia pale. Vinginevyo ukipeleka wazee ndo utaona namna ambavyo unaenda kupata aibu mbele ya Mheshimiwa Rais. Ndugu yangu, na mimi wewe ni jamaa yangu, lazima nisimame na wewe, tutaibika wote pamoja. Na kushauri tutafute vijana katika mashule, tutafute vijana katika majimbo, na sisi wabunge kidogo kariziki kapo kidogo, tuna uwezo wa kukusaidia hata kuwasafirisha hao vijana kwa pesa zetu, tuwalete Dar es Salaam wakusanyike pale, uchuje. Lazima tushirikishe sisi, kwa sababu ukiwapa maafisa michezo wataona dili limeingia kwenye kazi. Sisi wabunge tunapenda sifa, kwa lazima tutuletea watu ambao watatuletea sifa kwenye majimbo yetu. Tupe nafasi tukusaidie. Hii kazi huiwezi wewe mwenyewe ndugu yangu. Tupe nafasi tukusaidie, tupate timu yenye vijana. Ukipeleka wazee, akili inataka kupiga, mwili unakataa kabisa, viungo vimeshaenda, viungo viko old. Na unajua wengine wanakuja hapa wana hasira, hawatatuhurumia tu kwa sababu sisi ndio tumeandaa haya mashindano. Tutapigwa kama ng'ombe, na mimi hiyo sitokubali, na itazidi kutupa ugumu sisi ambao tunahamasisha wananchi waende wakaishabikie timu ya taifa. Usifikiri timu ya taifa watu hawaipendi, ila wanaogopa vipigo. Wakienda pale wanaona kabisa ninaenda kushabikia, lakini kipigo nitakachokutana nacho kitanirudisha na uchungu.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako, muda wako umeisha.
Mwisho, yes, Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja ya mwisho. Mwisho, mimi naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba tuwape hela hawa bana, tuwapime. Huu ni mwaka wao wa kwanza. Mimi na Mheshimiwa Makonda ni wapya katika bunge hili.
Asante mheshimiwa.
Hem, tumuone makeke yake, na uhakika 100% hata angekuwa diwani huyu bana, angeng'ara hivi hivi kwa sababu uwezo ni.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako.
Asante sana.